Na kumeshuhudiwa purukushani, mbwembwe na vioja katika sherehe za mwaka huu za Madaraka katika uga wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Ilibidi polisi kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya wakazi wa mtaa wa Kondele waliokuwa wakiandamana ama wakiandama msafara wa Rais Uhuru Kenyatta akielekea katika eneo la mkutano. Ndani ya uwanja wa mkutano, afisa wa jeshi la wanamaji alizirai kwenye gwaride na afisa mwingine wa jeshi la wanahewa akikosa kutua kwa parachuti ilivyotarajiwa na kujeruhiwa vibaya. Katika kioja kingine, mwanamume mmoja alibebwa hobela hobela na maafisa wa usalama alipojaribu kukimbia na kumkaribia Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Willy Lusige na matukio hayo.
Sherehe za makala ya 58 ya sikukuu ya Madaraka zilianza kwa vishindo, wakazi wa mji wa Kisumu wakifurika barabarani kwa maelfu wakishangilia msafara wa Rais Uhuru Kenyatta. Ila kama kawaida lazima pangetokea kitu katika eneo la Kondele, eneo lisilokosa vituko. Hapa wakajaribu kuzuia msafara wa Rais Kenyatta pamoja na viongozi wengine akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, wakiwataka wazungumze nao. Ila bahati wakaikosa, ikawabidi maafisa wa polisi kuwatimua kwa kutumia vitoza machozi. Katika uwanja wa mkutano kabla ya gwaride, afisa huyu wa jeshi la wanamaji akizidiwa kutokana na joto jingi la Kisumu na kupoteza fahamu, nafasi yake ikichukuliwa upesi na mwanajeshi mwingine, huku rais akikagua gwaride. Baada ya gwaride, maonyesho ya kupaa kwa ndege za kijeshi yakafuata, huku marubani wakionyesha weledi wao. Zikapaa ndege tofauti za jeshi la wanahewa kabla ya kukamilika ikawa ni awamu ya kikosi cha Green Eagles, kikosi cha kuendesha parachuti.
Anatua kwa maridadi kabisa.
Ila mmoja wao akionekana kutoa kwa parachuti kinyume na matarajio, akaanguka vibaya na kujeruhiwa.
Leo hii tusiwe na shaka.
Sherehe za Madaraka zikaanza kwa maombi kwa lugha ya Kijaluo na kuongozwa na mzee wa jamii ya Waluo kando na viongozi wengine wa dini. Burudani likaporomoshwa na muungano wa wasanii waliovalia mavazi ya kitamaduni kutoka eneo la Nyanza, ikiwemo makundi ya mziki wa Ohangla na Benga. Mwanamuziki mashuhuri Susan Owiyo alikuwa kwenye usukani kuongoza ukumbi wa burudani. Ngoma ikapigwa kutoka taifa la Burundi iliyojaa mbwembwe na mihemko, ngoma zikiwa nzito kuliko wapigaji wake. Mambo hayakuishia hapo, hotuba ya Rais Kenyatta ikikatizwa baada ya mtu mmoja kukimbia akijaribu kumkaribia, ila akazidiwa nguvu na maafisa wa usalama waliomzuia na kumbeba hobela hobela, Rais Kenyatta akiwataka wamuonee huruma.
Wacha msimu, wacha aende mambo yake bana.
Mwisho wa siku sherehe zilikamilika na kila mmoja akashika njia yake na kurejea alikotoka. Licha ya bashasha, mihemko pamoja na changamoto ambazo zimeweza kushuhudiwa katika awamu ya 58 ya sherehe za Madaraka, imekuwa ni shughuli ya kufanya ikifanyika kwa mara ya kwanza katika jiji la Kisumu. Willy Lusige, KTN News, uga wa Jomo Kenyatta, Mamboleo, Kisumu.
Asante sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo.